Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, bora ya maamkizi ni maamkizi ya watu wa peponi ambayo punde tu Ustadh Rajai ametusomea. Niwaamkie kwa maamkizi hayo niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi wangu Ustadh Hashim Madenge amependa katika kheri hii nami nishiriki, ijapokuwa sote tunajua kwamba mimi si mzungumzaji rasmi,
Basi bwana, basi shukrani, shukrani.
na amenitaka nizungumze siku ya Kiyama, na taratibu zilivyo si adabu kumkiuka mwenyeji wako. Nitaitekeleza amri hii, lakini pia yeye pamoja nanyi nitawaomba mridhike kwa ule uchache nitakaotumia kutokana na sababu nyingi ambazo ziko mbele yangu. Tunapotaka kuizungumza siku ya Kiyama, maana yake ni kwamba tunazungumza jambo zito sana. Ukitaka kujua uzito wa jambo tunalokwenda kulizungumza, angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyolielezea lile tukio la siku ya Kiyama. Tena uelezeaji wao wameeleza katika sura mbalimbali, na miongoni mwa hizo sura basi nyingi zake ni sura ambazo zinatisha kwa kweli. Kwa hiyo tunapozungumza sala la Kiyama ni lazima tuwe makini sana, kwa sababu tunakwenda kuzungumza jambo zito. Jambo la Kiyama ni miongoni mwa mambo ambayo katika ilmi tauhid au ilmu al-aqida tunaita ni katika al-umur al-ghaibiyat, ni katika mambo ambayo hayo ni ya ghaib. Sisi waumini tunalazimika kuwepo kwa mambo hayo ya ghaib kwa njia kadhaa. Mimi nitaizungumza moja. Miongoni mwa njia hizo ni kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuthibitishia uwepo wa jambo hilo. Kwa hiyo macho yako, akili yako ikiwa haifiki huko, unatakiwa wewe lazima uamini, kwa sababu aliyetueleza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye naye amepokea mafundisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama, Tujifunze ndani ya Qur'ani tukufu, tuchukue aya mbili tumalize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hajj aya ya kwanza na aya ya pili, anasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim.
Shay'un.
Enyi watu, tizama namna alivyoita, ya ayyuhan nasu, enyi watu nyie, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu.
Barakallahu fik. Asante bwana.
Kwa nini tumuogope Mola wetu ya Allah? Anatoa sababu, anasema inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtingisiko, hakika mtetemeko wa siku ya Kiyama, shay'un adhim, ni jambo lililo kubwa mno. Enyi watu, bila ya kujali dini, uwe Muislamu uwe si Muislamu, unachotakiwa wewe mche Mola wako. Kwa nini tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu hiyo siku ya Kiyama ni tukio lililo kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaribu kutuonesha walau sehemu ya uzito wa siku ya Kiyama, akasema ni siku ambayo tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku hiyo ikifika, atasahau namna ilivyokuwa ni ngumu, basi atasahau kila mama anyonyeshaye au kila kiumbe kinachonyonyesha, basi kiumbe hicho kitamsahau yule ambaye anamnyonyesha. Hii ni kuonesha ukubwa na fadhaa na kitisho cha siku ya Kiyama. Mama mnyonyeshaji atamsahau mwanawe anayemnyonyesha. Ukiyatazama haya unayakuta kana kwamba yako mbali sana, kama vile hayawezekani, lakini nchi yetu tulipata kuona mfano kidogo kivitendo. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini ulitokea mlipuko wa mabomu Gongo la Mboto, ndiyo Ulitokea mlipuko wa mabomu Mbagala, ni kweli eh? Wapo katika watu ambao walifadhaika na mlipuko ule, wakaacha watoto wao wachanga wanaowanyonyesha. Walipofika mwisho wa safari yao, anakuja kugumbuka, kumbe kabeba nani? Paka au mbwa. Hapa Tanzania, hapa Tanzania. Sasa vuta picha, mabomu tu, mabomu tu ya Gongo la Mboto. Je, kikifika kiyama chenyewe inakuwaje? Watadhau, na atazaa kila yule mjamzito ataizaa mimba yake, hata kama wakati wake haujafanyaje, haujafika, kwa hofu ya ile siku yenyewe, kwa vitisho vya ile siku ya Kiyama. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha watara nnasa sukara, utawaona watu kana kwamba wamelewa, lakini Mungu anatuambia wama hum bisukara, na wala wao hawajalewa, Wako sawa sawa, lakini kujizuia hawawezi kutokana na msukosuko wa siku ya Kiyama. Alafu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyo kali. Kwa tunapokwenda kuzungumza siku ya Kiyama, maana yake ni kwamba tunazungumza tukio ambalo ni zito. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alipokuwa akihadithia ile siku ya Kiyama, akaja akaeleza akasema ya kwamba watu watafufuliwa kana vile ambavyo watu walivyozaliwa, hufatan uratan, watazaliwa, watafufuliwa wakiwa wako uchi, wakiwa wako peku peku. Bi Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hivi watu wamefufuliwa namna hii, wanaume wanawake, mtu na mkwewe, inakuwaje hivi? Watu si wataangaliana maumbile? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Bi Aisha, wallahi jambo la siku hilo ni zito, hakuna atakayepata fikra, hakuna atakayewaza kumwangalia mwenziwe, mwenzangu, masha Allah, halipo hilo. Aya ni hapa hapa, alafu ukasifia fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, na hapa yamefunikwa, lakini watu barabarani hatuna amani. Siku hiyo yatakuwa yako wazi na huna fursa ya kumchungulia mwenzio kutokana na uzito wa siku hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kutokana na siku hiyo, watu tutasimama, watu tutasimama jasho, manake yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was-samawat, siku ambayo mbingu itabadilishwa na ardhi nayo itabadilishwa. Tunaambiwa ardhi itakuwa ni ya shaba, wewe uko pekupeku. Jua litavutwa kuliko kule lilipo, litaletwa karibu yetu. Hali itakuwa ni hivyo, kila mmoja atatoka jasho kwa kiasi cha madhambi yake yalivyo. Wapo jasho lao litaishia katika viuno, wapo jasho litawafunika mpaka kifuani, wapo watakaozama kwenye majasho yao kutokana na namna walivyoishi duniani katika kufuata utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali itakuwa ni ngumu mno mpaka sote tutaamua twende kutafuta walau wa kutuombea. Viumbe vitakwenda kwa mzee Adam. Mzee Adam akifikiwa, e bwana, we ndio mzee wetu, angalia tunavyopata tabu, hali imekuwa ngumu, nenda katuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhana, walau tuhesabiwe basi tujue kama motoni motoni, kama peponi peponi. Sayyidina Adam alayhi salam atasema hapana, kuna jambo mie nimefanya leo ninamuonea tabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumkabili, nendeni kwa mtu mwingine. Tutakwenda, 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 kila tunapokwenda, kila tunayemwendea anakataa, anatuambia nendeni kwa fulani, mpaka tunafika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye tukifika kwake atasema ana laha, ana laha, ana laha, mie ndiye mwenyewe nafasi hii. Allahumma salli wa sallim alayhi, mimi ndiye mstahiki kwenye nafasi hii. Atasujudu, Mwenyezi Mungu atamuuliza, atapeleka maombi yake. Tutakuja sasa kuanza kuhesabiwa. Ndugu zangu, hali ya siku ya Kiyama ni hali ngumu mno. Kitoshe vipande hivi vitatu tulivyovinukuu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja afikirie.
Kila mmoja asafiri. Lakini wallahi wabillahi watallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana. Pamoja na hali hii ngumu yote, lakini Mwenyezi Mungu alipoieleza hii hali alitoa namna gani sisi tunaweza tukawa na faraja siku hiyo. Hakutuacha kutueleza kwamba jamani, hali iko hivi, hali inatisha, hali ngumu, hali. La, hakutueleza hivyo tu. Mwanzo kabisa alitupa njia ya sisi kuokoka aliposema ya